Karibu Hamisa.
Asante Husna.
Jisikie uko huru kabisa.
Asante sana, nashukuru rafiki yangu.
Naona sasa hivi umeshazoea.
Ni kweli Husna, nishazoea, lakini mbona sikuoni madrasa? Huwa namuona tu wifi yako pale Ashura. Kwa nini lakini?
Ni kweli siji madrasa kwa sababu ya hali ya hapa nyumbani. Hali ya hapa nyumbani kama unavyojua ni ngumu. Hali ya hapa nyumbani sio nzuri. Mimi ndo mtafutaji pamoja na mume wangu. Tunasaidiana. Kikweli hali ya hapa nyumbani ni afadhali ya jana. Hali ya hapa nyumbani sio nzuri.
Ndiyo wifi yangu, usichoke kumuomba Mungu. Uendelee kumuomba Mungu, atakusaidia na atakusikiliza, atakidhi shida zako. Pale unapoona unazidi kumuomba Mungu alafu unaona mafanikio hayaji. Mafanikio hayawezi kuja kwa haraka, inabidi utulize akili yako, mkabidhi Mungu kila kitu kuhusu wewe, atakusikiliza.
Ni kweli wifi, lakini kama kumuomba Mungu, tunamuomba sana Mungu usiku na mchana, lakini afadhali ya jana. Hamna chochote kinachobadilika hapa nyumbani. Hali yangu kiukweli ni ngumu. Namuomba Mungu lakini sipati hata mtoto.
Hapana Husna, usiseme hivyo. Mungu huwa anampa amtakaye. Usikate tamaa, endelea kumwomba Mungu, ipo siku utafanikiwa. Sawa rafiki yangu?
Sawa Hamisa, nimekuelewa. Nitaendelea kumuomba Mungu.
Unakata tamaa mapema sana wifi yangu. Huwezi ukaomba kitu kwa siku moja na ukapewa. Lazima utahangaika, na Mungu naye ana majaribu vile vile. Anakupima na wewe uko vipi kwenye imani yako. Ila ukiendelea kumuomba na kuamini kwamba yupo anaweza kukusaidia, na imani, mambo yako yatakuwa mazuri wifi yangu. Usikate tamaa.
Nashukuru kwa ushauri wako.
Japokuwa walisema sema ukweli, japokuwa ukweli unauma.
Sasa kaka, ni jambo gani hilo la kweli? Wewe niambie tu.
Mdogo wangu, kumbuka kwanza, wewe ni kijana ambaye umezaliwa katika maadili ya dini yetu, na umefanya urafiki mkubwa na Don Lama wakati yeye sio mcha Mungu.
Ndio.
Na
Lakini kaka, tambua kwamba Don Lama mimi ni rafiki yangu tokea shuleni. Na isitoshe, yeye ananisaidia sana riziki.
Sasa shule sio tatizo, kwa sababu hata mimi kuna watu nilisoma nao, ila pale walipoenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, niliwashauri, walivyoshindikana kunielewa, niliwaacha. Huyo mtu sio mtu mzuri, kwa sababu haendani na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Pili, anafanya starehe ambazo katika maadili hazitakiwi, anakunywa pombe, anafanya uzinzi.
Ila tambua kuwa Don Lama mimi ananisaidia sana. Mavazi, chakula, pesa, Na hivi juzi tu aliniletea neti ya kisasa mpya. Umenielewa? Ambao ameniletea kama zawadi. Huoni kama ni mtu mzuri huyu?
Hapana, sio mtu mzuri. Maana angekuwa mtu mzuri asingekuwa anajishirikisha katika matendo ya kishetani. Kwa sababu tunachokiangalia mara nyingi ni maadili, kumcha Mungu. Unaswali, wewe mtoto wa Kiislamu. Kwa leo hii unaposhirikiana na mtu ambaye ni mtenda maovu, ambaye anamiliki mali ambazo amezipata kwa njia ambazo sio halali, lazima nikushauri kama mdogo wangu.
Ndugu yangu Hassani. Hassan, nakuheshimu sana na nakupenda.
Najua hiyo.
Lakini katika hili la kunitenganisha na Don Lama, kunifitinisha na Don Lama, mimi naona sasa halitowezekana kwa sababu Don Lama ananisaidia mimi vitu ambavyo wewe huwezi kunisaidia.
Inawezekana kweli nisikusaidie kwa sababu mimi sina uwezo. Ila kumbuka kwamba neema inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo tutapata. Usifanye urafiki na mtu ambaye hajishughulishi na mambo ya Mwenyezi Mungu.
Don Lama kaka, kama nilivyokuambia ni mtu mzuri. Na kama leo huwezi kunielewa, lakini kumbuka kwamba ipo siku utanielewa, sababu nitakusaidia mimi kupitia huyu huyu Don Lama.
Neno ambalo mimi nimekupa pengine kwa sababu nilishafikisha ujumbe, basi mimi nifikisha ujumbe.
Ndio.
Changanya lile ambalo nimekwambia mimi na lile la kwako, akili yako itakachokiamua basi itakuwa ni sawa.
Sawa, mimi nikuache kwa sababu tayari naona insha tayari hii, nikajiandae na kwa ajili ya insha.
Sawa. Sawa, na mimi nakuja, lakini basi sawa, na mimi.
Mwanangu wa shule. Tangu umefika hatujawahi kuongea. Hebu naomba uniambie habari za shule.
Habari za shule ni nzuri mama. Na nimefaulu vizuri. Sema mamangu sasa hivi kinachonipa mawazo kuhusiana na vifaa vya shule, ada, bado sijajiandaa.
Yaani wewe sio na wasiwasi. Ngoja tumsubiri kaka yako. Aliniambia leo atakuja. Na akija tu mambo yote yameisha.
Nitafurahi sana kama kaka akija.
Na muda sio mrefu anaweza akafika.
Itakuwa vizuri. Shule na yenyewe ndio imekaribia kufunguliwa.
Leo anakuja leo hii, yaani sio na wasiwasi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo. Mama.
Karibu.
Asante. Za hapa.
Ni nzuri.
Nzuri. Yaani hapa hey, yaani ndio unafika tunakuongea hapa na dada yako.
Hapa sawa. Mko mnanizungumzia kuhusu nini? Kwa mazuri tu.
Mazuri sana, yaani sana sana.
Sawa, yaleteni na mimi niyasikie.
Kaka, mimi nashukuru kukuona na nimeshukuru kwa ujio wako. Kwa sababu hapa tu tulikuwa tunakuongea na mama. Nilikuwa nataka nije huko kwa nyumbani.
Uje nyumbani kwangu.
Ndio.
Haya.
Kaka, mimi matokeo yametoka, nimefaulu na jiandaa sasa hivi kwa ajili ya kwenda shule. Ila kaka, mimi kinachonitatiza sijajiandaa kwa chochote. Nahitaji vifaa vya shule, ada ya shule, mpaka sasa hivi sijajua hatima yangu iko wapi. Kwa hiyo nilichokuwa naomba unisaidie angalau pesa kidogo kwa ajili ya vifaa vya shule.
Pesa. Sasa mama, kwanza nikupe hongera mdogo wangu kwa kufaulu. Lakini sasa hivi mimi na wakati mgumu sana wa maisha. Uchumi wangu ni mdogo sana mama. Natafuta kazi sipati.
Yaani wewe kila unapoombwa pesa huna, kila unapoombwa pesa huna. Kwa hiyo usitafute kazi ya kuweza kupatia pesa.
Mama, hivi vibarua mimi natafuta lakini napata vya muda mfupi tu.
Wewe si una rafiki yako sijui Ulama, sijui nani Ulama.
Don Lama.
Don Lama.
Ndio.
Kwani usimwambie akusaidia pesa?
Ni kweli mama, Don Lama ana moyo mzuri, sio mchoyo. Na imani kama kaka ataenda kuongea naye, atanisaidia.
Sawa, mimi nitazungumza na Don Lama kuweza kumweleza kuhusiana na hilo jambo. Nitamwambia tu kwamba amsomeshe mdogo wangu. Lakini sasa Don Lama atanichoka mama. Kwa sababu mambo mengi mbali mbali yananisaidia.
Lakini mama, Don Lama sawa, anasikia ni mtaratibu, anawasaidia watu wengi, lakini hizo biashara zake anazofanya sio haramu kweli?
Wewe mtoto wewe. Wewe kila unayemuona mtu anafanya biashara, biashara yake haramu. Akiendelea kidogo haramu.
Don Lama afanye kazi za haramu, biashara zake ni za halali kabisa. Yaani acha kabisa.
Ni kweli, yaani tatizo la mdogo wangu kinachomsumbua yeye ni zana. Yaani zana tu ambazo zinamsumbua yeye. Hivi anasali kweli huyu?
Ana swali, mimi tu ndo majukumu mengi.
Zana sio kitu kizuri. Na uwe unasali sana ili kuepukana na haya maswala. Ya kwanza kumdhania dhania mtu kwamba sio mstaarabu. Don Lamar ni mfanyabiashara, anafahamika, biashara zake zinaeleweka, anatoa, anasaidia watu mbalimbali tofauti na matajiri wengine.
Umesikia?
Ndiyo.
Wewe sio kila mtu ukimuona basi huyu haramu. Kila kitu haramu.
Tuachane na hayo ya mdogo wangu. Mama, siku hizi wewe hutaki kuja nyumbani kwangu. Toka amekuja huyu Ashura hapa kutoka shule, yani umesahau kabisa kwamba na mimi unatakiwa wewe uje nyumbani.
Yaani mwanangu, niko busy hapa nasuka ukili, nauza karanga. Basi nakwambia hivi jioni.
Au ndo haunipendi, umenichukia mwanao siku hizi.
Yaani mwanangu nakupenda sana yani. Nakupenda sana.
Amekuja Ashura tu akili yote umewekeza kwa Ashura.
Tutakuja, ndio maana kwa sababu Ashura amekuja, tutakuja.
Kaka, kesho tutakuja.
Tutakuja?
Ndiyo.
Basi itakuwa vizuri. Sasa mimi niwaache. Nikapite huko kwa Don Lamar nikafanya na shughuli zingine ndogo ndogo.